Tanzania inakadiriwa kuwa na hekta milioni 48 za misitu ya asili na hekta 500,000 misitu ya kupanda, huku taarifa zikionyesha kuwa uharibifu wa misitu hapa nchini ni kiasi cha hekta 372,000 kwa mwaka, ambacho ni sawa na asilimia 1.1 eneo lote lenye misitu hapa nchini. Hii ni sawa na kufyeka zaidi ya hekta 1,000 kwa siku. Tafiti zinaonyesha kuwa ukataji miti kwa ajili ya kutengeneza mkaa unachangia nusu ya uharibifu wa misitu nchini. Huu ni uharibifu wa rasilimali za misitu wa hali ya juu, na iwapo hatua madhubuti za kudhibiti uharibifu huu hazitachukuliwa kwa haraka, nchi hii itakuwa jangwa siku za karibuni. Uvunaji holela na usafirishaji haramu wa mazao ya misitu hususani wa mkaa kwa kutumia pikipiki na baisikeli kutoka misitu ya hifadhi, mapori ya akiba na hata hifadhi za taifa unatajwa kuwa chanzo kikuu cha uharibifu huo. Jiji la Dar es Salaam pekee, zaidi ya magunia 500,000 ya mkaa huingizwa katika kipindi cha mwezi mmoja, na inakadiriwa kuwa pikipiki 20 zikisafirisha mkaa ni sawa na lori moja la tani 7 lililojaa mkaa. Aidha, njia hii ya usafiri inachangia ukwepaji wa makusanyo ya maduhuli ya serikali. Hivi karibuni serikali kupitia wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS, jeshi la polisi na mamlaka ya usafirishaji wa nchi kavu na majini SUMATRA uliendesha kampeni maalum ya kuelimisha umma juu ya njia halali zilizopo kwa mujibu wa sheria za usafirishaji wa mazao ya misitu hususani mkaa.
Kwanza huu ubebaji ni hatari kwa sababu magari si yanapita. Bahati mbaya gari ikigonga hapo kwenye pembe, wewe umeanguka na pikipiki yako, kwa sababu hata nyuma huoni. Umenielewa? Nyuma huoni side mirror, kwa hiyo huwezi kujua gari imekuja na iko umbali gani na wewe. Kwa vyovyote vile gari itafika hapa, akikupigia honi, ukiyumba kidogo unaingia barabarani, au wewe utayumba kurudi nje ya barabara, utawagonga wanaotembea kwa miguu. Umeona madhara yake?
Kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania, Naibu Kamishna Mohamed Mpinga, anaelezea sheria za usalama barabarani kuhusu matumizi ya baisikeli na pikipiki katika kusafirisha mazao ya misitu nchini.
Kwanza kabisa tuanze kuangalia sheria ya usalama barabarani sura ya 168 kama ilivyofanyiwa mapitio mwaka 2002, na tukianza kabisa kuangalia nini maana ya baskeli na nini maana ya pikipiki. Yaani tunapozungumzia baskeli tuna maana chombo gani, tunapozungumzia pikipiki tuna maana ni chombo gani. Tunapozungumzia baiskeli, baiskeli ni chombo ambacho kitakuwa na matairi mawili ambayo uendeshaji wake au kinavyotembea kinategemea magurudumu mawili ambayo katika magurudumu haya jinsi inavyokwenda inavyotembea ni nguvu zinatumika, kwa maana kwamba yule mtu anayekiendesha anatumia nguvu zake mwenyewe, aidha kwa kutumia miguu au kwa kutumia mikono, na ndio maana hii sasa tunaita baiskeli. Lakini tunapozungumzia pikipiki, pikipiki sasa ni chombo cha moto ambacho kinakuwa na magurudumu yasiyozidi manne. Na pikipiki hii sasa ina, kwa maana kwa msingi kwamba kuendesha kwake kunategemea nguvu za mtambo ambao unaweza kuwa unatumia mafuta kama petroli au diesel, lakini vile vile tunazungumzia uzito wa pikipiki hii usizidi kilogramu 400. Hapa sasa ndio tunakuwa tunazungumzia maana ya pikipiki halisi na ambazo tumekuwa tukiziona zikitumika katika njia mbalimbali hapa Tanzania. Sasa hizi ndio tumeanza kuangalia maana hasa ya baiskeli na pikipiki kwa mujibu ilivyoelezwa na sheria ya usalama barabarani sura ya 168 kama ilivyofanyiwa mapitio mwaka 2002. Labda sasa tuangalie mara nyingi sana tunapoangalia matumizi ya vyombo hivi na hasa katika matumizi mbalimbali ya baiskeli na pikipiki, linakuja swala zima la sisi kama jeshi la polisi lazima tuhakikishe kwamba usalama wake unakuwa wa hali ya juu sana. Sasa ukiangalia sheria ya usalama barabarani kifungu cha 73 sehemu ya pili, ya tatu na ya nne, utaona jinsi gani askari wa usalama barabarani wamepewa mamlaka ya kusimamisha na kukikagua. Lakini sio hicho tu, Lakini ni pamoja na kuweza kuona kwamba yule ambaye anaendesha chombo hiki ana wajibu wa kufuata. Kwanza, kuna michoro ya barabarani, kuna alama za barabarani, anawajibika kuzipata, kwa sababu hizi ndio lugha za mtu yoyote ambaye anatumia barabara. Na wakati mwingine tutaona kwamba labda askari wa usalama barabarani kwa mujibu wa kifungu hicho amepewa mamlaka ya kuelekeza, kwa maana kuelekeza chombo hicho kiende njia gani. Sasa anapotoa maelekezo ina maana lazima mtumiaji wa chombo hicho afuate, kwa maana kipindi hicho sasa hatakuwa na uwezo wa kufuata ile lugha ya barabara. Kwa mfano labda alama ambazo ziko barabarani au michoro ambayo iko barabarani au taa ambazo zinaongoza magari au vyombo vya moto. Wakati ule askari atakuwa na mamlaka haya ya kuweza kukiongoza chombo hicho. Kwa hiyo ile lugha ya barabara kipindi hicho anakuwa haitumii, ingawa sheria imeelekeza kwamba ni muhimu akitumie hizo alama. Lakini sasa labda nije jambo la pili ambalo tunapozungumzia sasa ubebaji wa hatari wa mizigo au wale ambao wanatumia chombo hichi. Kwa mujibu ya sheria ya usalama barabarani sura ya 58 sehemu ya kwanza na ya pili inazungumzia ni jinsi gani upakiaji wa hatari unazungumziwa katika kifungu cha sheria ya usalama barabarani. Kwa hiyo ni marufuku tunapozungumzia kwa mfano abiria wenyewe, inakataza kabisa sheria hiyo kupakiana kupita kiasi. Ndio maana hapa inakuja hata tunapozungumzia mishikaki. Lakini tukija kuzungumzia hasa ubebaji wa mizigo ambapo tumekuwa tukiona swala hili likijitokeza, ni kwamba sheria inakataza ubebaji wa mizigo ambapo inakufanya mizigo hiyo jinsi ulivyoweka kwenye chombo hicho cha moto, kwa mfano pikipiki au baiskeli, kiasi ambacho yule ambaye anakiongoza anakosa hata nafasi kukaa vizuri kwenye chombo cha moto. Kwa mfano kwenye pikipiki unakuta wanabeba mizigo kupita kiasi, kiasi ambacho hata ile sehemu ambayo yeye anayeongoza kile chombo anakuwa na sehemu ndogo sana. Tumekuta wengine hata wakikaa kwenye matenki ya mafuta, sehemu ndogo tu anakuwa anaendesha chombo. Kwa hiyo kifungu hichi kwa kweli cha 58 sehemu ndogo ya pili kinakataza bayana kabisa kubeba mizigo kwa hatari, lakini vile vile kubeba kupita kiasi, kiasi ambacho unakosa unachoendesha chombo hiki unakosa sehemu ya kukaa. Kwa hiyo kwa kweli ni marufuku. Inachotakiwa ni kubeba mzigo kulingana na matengenezo ya pikipiki ilivyotengenezwa. Kwa mfano wanaweka ile keria ndogo, ni kiasi kidogo ambacho unatakiwa kubeba.
Ambayo yenyewe inahusika mambo ya usafirishaji wa abiria, mizigo kati ya nchi kavu na majini. Umeelewa? Kwa vyombo vyote vinavyotumika kusafirisha, hiyo mamlaka ndio inadhibiti, inasimamia, je, mnasafirisha vizuri?
Nyie waendesha pikipiki njooni basi nizungumze na nyinyi.
Kwa hiyo tunachofanya, tunakuwa tunatoa leseni baada ya kujiridhisha chombo chako unachotumia.
Waendesha pikipiki
Kwa mfano pikipiki hazijaruhusiwa kusafirisha. Kinachoruhusiwa kusafirisha mizigo ni magari, yani kwa maana ya malori ambayo yana nafasi, ikibeba mzigo kama huu nyuma anaona, unaona lori kama hilo likibeba mzigo nyuma si anaona.
kulipia
Wewe cha kwako hicho kubeba mzigo nyuma unaona. Kwa hiyo kamati ndio maana vipo hivi vipewe leseni ya kubeba mizigo. Umeelewa? Angalau upate uelewa tu kwanza. Ulikuwa unataka kuulizaje? Leseni jinsi ya kuipata, unaenda ofisi za SUMATRA zilizo karibu na wewe. Sawa? Kwa mfano hapa unaweza kwenda sehemu labda kwenye mkoa ulio karibu na wewe, mkoani au wilayani kwenye halmashauri. Kuna maafisa wa halmashauri wamepewa jukumu la kutoa leseni kwa niaba ya mamlaka ya SUMATRA. Umeelewa? Sasa hizo leseni, kwa mfano hii pikipiki inaruhusiwa kubeba abiria kisheria. Kuna sheria tumeshapitisha inaruhusu pikipiki kubeba abiria
tena abiria mwenyewe mmoja.
mmoja, sio abiria wabebe kama wengi, kama wewe umekuwa train, maabiria mmoja unaruhusiwa kubeba. Kwa hiyo pikipiki hii haiwezi kupewa leseni ya kubeba nini? Mizigo. Sababu jinsi ilivyo sio chombo cha kubebea mizigo, sio abiria. Sasa wewe unafahamu yako unavunja sheria.
Yeah, okay.
Ndio maana tunataka tufahamu mazingira yenu, kwa nini mnakuwa mnavunja sheria hivi?
Mzigo mwenyewe wake ndio exclusive.
Je, mna elimu imewafikia?
Yaani amebeba mkaa yangu.
Je, unafahamu madhara yake? Kwa sababu hizi sheria ziko kwa ajili ya kulinda usalama wako.
Hizi zingine tutapata.
Sijui kama umeelewa.
Mamlaka ya usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA inasimamia leseni za usafirishaji pamoja na masharti yaliyopo kisheria.
Pikipiki za magurudumu mawili na matatu zinasimamiwa na kanuni ya usafirishaji za pikipiki magurudumu mawili na matatu ya mwaka 2010. Kanuni hizi zinakataza au zinatoa katazo kwa mtu yeyote yule kufanya biashara ya kubeba abiria bila kuwa na leseni. Hiyo ni kanuni namba 4. Kanuni hizi zinamtaka mmiliki wa hicho chombo, aidha pikipiki magurudumu mawili au matatu, afike kwenye ofisi za mamlaka kwa ajili ya kupata hiyo leseni. Akishapata leseni hiyo, kanuni hizi zinaambatana na masharti. Na masharti hayo, miongoni mwa masharti ni kumtaka yule anayetoa huduma ile kubeba abiria na abiria huyo awe mmoja, na hairuhusiwi chombo cha kubeba abiria kupakia vitu vingine tofauti na abiria. Chombo kinapaswa kumbeba abiria tu, sio mizigo. Hatutegemei pikipiki ambayo iko kwa ajili ya kumbeba abiria iende ikabebe magogo au ikabebe mkaa. Kufanya hivyo ni kinyume cha hizi kanuni, na mmiliki ambaye anafanya hivyo, anatumia chombo cha abiria kubebea mkaa au magogo, kimsingi tukimkamata au tukikamata hicho chombo chake, tutamshtaki kwa mujibu wa kanuni hizo zinavyoeleza na makosa yake yameainishwa. Kwa hiyo mamlaka inatoa wito kwa wamiliki au wanaendesha biashara ya kubeba abiria kwa kutumia pikipiki magurudumu mawili au pikipiki magurudumu matatu kuto kutumia vyombo hivyo tofauti na ule msingi wake wa kawaida wa kubeba abiria.
Kwa hiyo wewe kikubwa ulichotakiwa kuwa nacho sasa hivi hapa, utakuwa wewe na risiti iliyolipia huu mkaa, na pia sio upakie kwenye pikipiki, upakie kwenye nani kirikuu au bajaji usafirishe mkaa wako. Kingine, kubeba hivi kisheria, umevunja sheria namba 88 na 89 ya sheria ya misitu. Umevunja kifungu hicho ambacho kinakataza kusafirisha mazao ya misitu bila vibali na kwenye chombo ambacho sio sahihi. Sawa. Kwa hiyo ukikamatwa kama hapa sasa hivi nimekukamata, nikachukua mkaa pamoja na pikipiki nikakupeleka ofisini, na kile kifungu faini yake inaanzia 200,000 mpaka milioni, ila unaweza ukafanyiwa compounding 200,000 mpaka milioni, huyo ni hakimu anaruhusiwa kupiga hiyo faini. Lakini sisi mabwana miti tunafanya compounding, yani tunafanya mara mbili, lakini isizidi milioni 5. Compounding unafanya, yani kama ni 200,000 naweza nikafanya mara tatu, lakini isizidi milioni 5, au naweza nikafanya mara mbili lakini isizidi milioni 5. Naweza nikasema milioni nikafanya mara tano, si milioni 5, ukalipa hiyo faini. Sawa. Kwa hiyo nikikukamata hii pikipiki uje kuikomboa, unaweza ukalipa faini ya hapo katikati 200,000 mpaka milioni au zaidi, lakini isizidi milioni 5.
Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS inasimamia sheria nambari 14 ya misitu ya mwaka 2002 ambayo inatoa maelezo ya uvunaji na usafirishaji wa mazao ya misitu.
Uvunaji na usafirishaji wa mazao ya misitu hufanywa kwa mujibu wa sheria ya misitu namba 14 ya mwaka 2002. Kifungu cha 106 cha sheria hiyo pamoja na kanuni za sheria hiyo za mwaka 2004 na mwongozo wa uvunaji na usafirishaji wa mazao ya misitu wa mwaka 2015 vinatoa maelekezo ya namna ya uvunaji unapaswa kufanywa na usafirishaji. Pamoja na kukidhi mahitaji ya sheria ya misitu, wasafirishaji wote wanapaswa pia kukidhi mahitaji ya sheria nyingine za nchi ikiwemo sheria ya usalama barabarani pamoja na masharti ya leseni ya usafirishaji inayosimamiwa na SUMATRA. Kwa siku za karibuni pamekuwa na ongezeko kubwa la wasafirishaji wa mazao ya misitu kusafirisha mazao hayo kwa kutumia pikipiki na baiskeli. Mazao ambayo yamekuwa yakionekana kusafirishwa sana kwa siku za karibuni pamoja na mkaa, mbao, lakini pia nguzo zilizovunwa kwenye misitu ya asili. Kwa kiasi kikubwa mazao haya yanayosafirishwa kwa kutumia vyombo hivi yamekuwa yanapatikana kwa njia zisizo rasmi.
Na wafanyabiashara wakubwa wametumia njia hizi kama sehemu ya kukwepa mkono wa sheria pamoja na vizuia ambavyo tumeviweka kwa ajili ya ukaguzi. Kwa kutumia vyombo hivi wameweza kuingia kwenye maeneo mengi ya misitu na hivyo kurahisisha uharibifu wa misitu mingi nchini pamoja na kukwepa ulipaji ushuru wa serikali kwa mujibu wa sheria. Ikumbuke kwamba vyombo vyote vinavyosafirisha mazao ya misitu hupaswa kukaguliwa kwenye vizuia ambavyo vimewekwa kwa mujibu wa sheria. Na wafanyabiashara kutumia vyombo hivi hata kama wameruhusiwa kuvuna kwa mujibu wa sheria na kuvitumia kwa ajili ya kukwepa ushuru wa serikali ni makosa. Hivyo wasafirishaji wote wanapaswa kukidhi matakwa ya sheria za usalama barabarani.
Wapo baadhi ya wananchi wanaokwepa ulipaji wa maduhuli ya serikali katika vituo vya ukaguzi wa Wakala Huduma za Misitu Tanzania, ambapo mtendaji mkuu wa wakala huo anaeleza vyombo vinavyoruhusiwa, muda na adhabu kwa watakaokiuka sheria hiyo.
Wafanyabiashara wengi wamekuwa wakitumia vyombo hivi vya usafiri kukwepa utaratibu uliowekwa pamoja na kukwepa ulipaji wa maduhuli ya serikali. Ikumbuke kwamba kufanya hivi ni kosa kisheria. Hivyo usafirishaji wa mazao ya misitu kwa kutumia vyombo hivi kama inayofanywa sasa hauruhusiwi kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi. Hivyo ni wajibu wa kila msafirishaji na mfanyabiashara wa mazao ya misitu kuhakikisha kwamba anasafirisha mazao yaliyopatikana kwa njia halali kwa kutumia vyombo ambavyo vimeruhusiwa.
Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, Jeshi la Polisi na Mamlaka ya Usafiri wa Nchi Kavu na Majini SUMATRA kwa pamoja wanaendeleza ushirikiano ili kudhibiti wananchi wanaosafirisha mazao ya misitu bila kufuata sheria na taratibu zilizopo.
Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani siku zote na wakati wote kwa kweli tutakuwa nashirikiana na wakala hawa wa misitu, mazao ya misitu ili kuweza kufanikisha majukumu ambayo yako kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani, lakini vile vile hata sheria ya kwao pamoja na SUMATRA, mambo haya yako bayana yanasimamiwa. Nitoe wito tu hususan hasa hasa kwa wapanda pikipiki pamoja na baskeli vile vile ambao wamekuwa na mazoea makubwa sana ya kupakia mkaa au mazao ya misitu kutoka maeneo moja kwenda eneo jingine, kiasi ambacho kwa kweli kwa maana ya usalama barabarani kama nilivyoeleza hapo awali, wanaweza kuleta madhara makubwa sana kwa watumiaji wengine wa barabara. Nitoe onyo kali sana, sisi kama jeshi la polisi kwa kweli tutachukua hatua kali kwa wote ambao tutawakamata. Ni bora kuanzia sasa waache kabisa kubeba mazao haya ya misitu kwa kutumia vyombo hivi vya usafiri kwa maana pikipiki na baskeli. Na hasa swala kubwa ambalo tumekuwa tukiliona wakijaza mkaa na mazao mengine kiasi ambacho ni kikubwa na utakuta anayumba. Kwa hiyo ni hatari sio kwake tu, lakini kwa kweli kwa watumiaji wengine wa barabara. Kwa kweli tuzingatie sheria na kanuni mbalimbali ambazo zipo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuhakikisha kwamba masuala yote haya yanayohusiana na usafirishaji wa mazao haya yanakwenda kwa mujibu wa sheria na wananchi wafuate sheria na maelekezo ambayo watakuwa wanapewa na wataalamu wetu mbalimbali katika maeneo yao wanapoishi.
Taratibu za kusafirisha mazao ya misitu ni pamoja na: kila mvunaji wa mazao ya misitu lazima awe na leseni halali ya uvunaji wa mazao ya misitu iliyotolewa na mamlaka husika. Aidha, kila gunia la mkaa lililobebwa na chombo chochote cha usafiri lazima liwe limekatiwa risiti halali ya malipo ya serikali. 2, kila msafirishaji wa mazao ya misitu lazima awe na kibali, yani Transit Pass TP, cha kumruhusu kusafirisha mazao ya misitu ikionyesha mahali mazao hayo yalipotoka na yanapokwenda, ikiambatanishwa na leseni ya uvunaji. 3, kila mfanyabiashara lazima awe amesajiliwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kuwa ni mfanyabiashara halali wa mazao ya misitu. 4, usafirishaji wa mazao ya misitu ni kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. 5, ni marufuku ya kusafirisha mkaa kwa kutumia pikipiki zinazotumia matairi mawili. 6, biashara ya mkaa lazima ifanyike katika maeneo maalum yaliyoainishwa katika kila wilaya. 7, ni marufuku kwa wafanyabiashara wa mkaa kufanya biashara hiyo kando kando ya barabara.
Na nane na mwisho, kwa wanunuzi wote wa mkaa kwa ajili ya matumizi ya kaya ni lazima wawe na risiti halali ya serikali inayoonyesha malipo yaliyofanyika kwa idadi ya magunia ya mkaa aliyonunua. Ni wito gani unaotolewa kwa umma juu ya usafirishaji wa mazao ya misitu, hasa kwa wasafirishaji wanaotumia pikipiki?
Kwa hiyo tunatoa wito kwa watu wote ambao wanatumia hivi vyombo vya kusafirisha abiria, pikipiki, kuto kufanya au kutumia vyombo hivyo kinyume na matakwa ya leseni yake.
Hivyo nitoe wito kwa wasafirishaji wote kuhakikisha kwamba wanasafirisha mazao ya misitu kwa kutumia vyombo vilivyoruhusiwa. Usafirishaji unaofanywa sasa na vyombo hivi unakiuka sheria za nchi, sheria za misitu pamoja na kanuni zake. Hivyo ni makosa kusafirisha mazao ya misitu kwa kutumia vyombo hivi kama inavyofanyika sasa.
Mi wito wangu katika kipindi hiki ambacho jeshi la polisi hususan kikosi cha usalama barabarani wadau wakubwa, kuna umuhimu mkubwa sana wa kushirikiana na wadau wenzetu hasa hasa hawa wakala wa misitu Tanzania pamoja na wenzetu wa SUMATRA ambao kimsingi tunawajibika kuhakikisha kwamba sekta hii ya usafirishaji inakuwa vizuri.